Roho wa Mungu anakaa akisema kanisa la leo limebadilika na watu wengi wamekosa kufuata the right way as a Christian. Nikasema utafiti ambao umefanyika na watu wengi unasema in the church out of 100%, 80% ndio wanakaa kanisani lakini bado hawajajua wokovu ni nini. Out of 100% ni 22% inajua wokovu ni nini. Na mimi nasema hivi, tukiwa pale kanisani tutaonekana kwa mavazi mazuri, kwa kazi nzuri tunayoifanya, kama vile tunafanya huduma hapa. Wengine ni waimbaji, wengine wanaosha kanisa, wengine wanashughulikia Sunday school, wengine wanafanya kazi hospitali tu pale kwa ofisi, wana make everything is in order. Hallelujah. Lakini jambo hilo linakosa kugusa moyo wa Mungu kwa sababu kuna kitu kingine Mungu anaangalia ndani ya yetu aone kama tumerekebisha. Na nilisema last time nikasema many believers ambao wako kanisani hata kama hawajasimamisha wokovu wao hawaondokangi kanisani, bado wako pale kanisani, they don't fall away, they are within the church, they just wake up early in the morning, wanatembea kanisani, tunaomba na wao, tunaimba na wao, na baadaye tunaenda nyumbani, kwa sababu hatujajua ni nini ambacho kimewekwa ama tumeitiwa wakati tunaambiwa tubadilike na tuokoke. Praise the Lord. Na nikasema jambo hilo limetendeka kwa sababu ya kukosa kujua the biblical example ama kujua Biblia inasema nini na nini inatufanya tusimamishe wokovu wetu katika nyumba la Mungu. Na nikatangulia kusema na nilifundisha, nilisoma all the 10 commandment. Nikasema pale ndipo Mungu mwenyewe aliweka sheria, na nasema huwa Biblia inasema sheria hutusaidia kusimamisha injili njema. Nikipeana mfano kidogo, ambaye ameenda pale kwa police station, mwenye ameifungiwa pale tuga mabatini, kama umeifungiwa pale, ukienda uliza kwa nini ulifungiwa pale, ni kumaanisha kuna sheria ulivunja fulani, kuna kosa ulifanya, ndio maana ukawekwa pale. Na tunaambiwa the law prepare the way for the gospel. Sheria ndio hutuandaa ili tuweze kuhubiri injili njema na kusimamisha wokovu. Bila sheria basi tunaweza kukosa kufanya kazi ambayo inayofaa. Haleluya. Naomba unipe sikio tu. Maana nisema injili hii nitaihubiri tu hata kama tunafunga masikio, nitaihubiri tu na tutasikia na baadaye tutabadilika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because you are special before the Lord. Sisi ni watu ambao tumeteuliwa na Mungu na kanisa la Adonai tumeitwa kwa mwito wetu jinsi tulivyo. Hatujaitwa kama ibada ile ingine au kanisa ile ingine, bali tumeitwa kuwa vile tulivyo. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu sisi ni Adonai na sisi si Pentecost ama Deliverance ama Baptist ama ACK, we are Adonai family. Praise the Lord.
Amen.
Kuna vile Roho wa Mungu anatuelekeza ili tuweze kufanya kazi yake. Na nikasema ama nimesema, saidia maji. Sorry. Nimesema sheria hutusaidia kusimamisha injili vizuri. Haleluya. Thank you. Sheria hutusaidia kusimamisha the true gospel, na bila sheria hatutaweza kusimama vizuri. Na kile kimefanya watu wengi tuwe kanisani na bado hatuja make the right decision to serve God ni kwa sababu hatujui. Hivyo ndio nyingine narudia tu, napitia yale ya Sunday. Nikasema sheria inasema hivi, you shall have no other god. Yes, tulisema the Ten Commandment, usiwe na Mungu mwingine wa kuabudu isipokuwa Mungu wa Israeli peke yake. Ingine ikasema usitumie jina la Mungu ovyo ovyo ama without the reason, hiyo ni sheria. Inasema remember the Sabbath, hiyo ni sheria. Inasema honor your mother and your father, hiyo ni sheria. Inasema do not murder, hiyo ni sheria. Inasema do not commit adultery, hiyo ni sheria.
You shall not steal, hiyo ni sheria. You shall not give false witness for your neighbor, hiyo ni sheria. Nyingine nasema do not covet, kana ukaiririria kintu kia mucore oku, iu i sheria. Na hizo the Ten Commandment, they govern every believer to stand firm in salvation. Hello? Nataka kuendelea kidogo, sitaki kukua mapale sana. Na jambo ambalo linibeba sana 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 ni kujua sasa, ili tuweze kusimama kwa kanisa na tukiwa waokovu, watu ambao wamesimamisha neno la Mungu, ni nini itatusaidia kama kanisa la Mungu? Jambo la kwanza, ile true repentance. True what? True repentance. Kutubu kwa ukweli. Maana kuna kutubu na kukosa kutubu kile vile kunafaa ama kukosa kuelewa. Na ningependa kuleta the meaning of repentance. Naweza peana mifano kama four of them ili tuweze kuelewa. One, repenting means exchange of our idol for God. Kutubu ni kubadilisha kule kuabudu kwetu kwa miungu ambayo haikuwa inafaa na kuanza kuabudu Mungu wa kweli. That is what we call repentance. Exchange of our idol for God. Maana wakati sikuwa nimeokoka, sikufikiria usharati ni jambo. Maana tulifanya usharati pale na pale, lakini hatukujua. That was our idol by then. Wakati hatukuwa tumeokoka, tuliiba vitu vya watu. Hata kalamu niliiba shule, hata kitabu niliiba ya mwenyewe, maana sikuwa najua. So I was in a idol place, ama kuna kitu nilikuwa naabudu wakati ule, maana sikuwa nimeokoka ama sikuwa nimejua the true repentance, what does it mean. Ndio nimeleta neno nao nikiwa leo, repentance is exchange of our idol to God. Kile umeifanya ama kile unafanya ambacho hakiambatani na neno la Mungu, we call that one idol worship. Hello? Na tunapookoka tunasema hayo mambo yote tuweke kando, tulichukue neno la Mungu na tulifuatilie. Jambo la pili, kitambo niende kwa the second meaning of the word repentance, sasa niseme hivi: before it is exchange in behavior, it must be exchange in worship. Kabla sijakuja kuonekana nimebadilika, nimeanza sasa tabia yangu kuonekana ni huyu mtu ameokoka, amebadilika. Kuna kitu kinaitwa worship. Worship ni kule kumpa Mungu heshima yake. Ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako lazima kuwe kuna mabadiliko. Unapotembea kuna kule kunaitwa kubadilika. Unasikia ndani yako, ukweli mimi nimebadilika, mimi si mtu ule wa kale. So tunasema before that exchange come, the worship must come first in you. Hello? Bwana asifiwe sana. Mpaka usikie ndani yako kuna kule kubadilika. Mimi si ati ntiumba kwiririria gintu kia muntu, ntiumba kumbakimbite, ntiumba kuthugania muntu untu bubuthuku, ntiumba kuplanira muntu agenda, yani mubangiro untu bwa kumuthiria, because ndani, inside me, kuna the true worship. Ndani ya, yani nkorone yakwa ndene, kwina kuthathaiya kwa uma, ntiumba kuthithia untu kinyume the word of God. Bwana asifiwe sana. Number two, repentance means hating what we formerly loved and served our, thank you. Rudia tena. Unaenda sasa na ile inaongea, unaniletea ile bado natengeneza. Haleluya. Halo. Mr. Bundi sir, mpigie makofi tafadhali. Thank you. Nasema the second one, repentance means hating what we formerly loved. Ni kuchukia kile ambacho ulitenda siku za kale. Maana kuna kazi tulitenda ambayo haikumfurahisha Mungu. Kwa hivyo tunasema tunapookoka ni kumaanisha we now stand to hate. Hello? Si kila mtu anajua kuna mahali alikuwa? Si kuna wakati hatukuwa tumeokoka? Si kuna yale mambo tulitenda? So tunasema repentance means you hate what you formerly loved and served. Kwina kiria twatumikaira, kwina mantu jaria twendete mono, jaria twigagua ntithithitie jau ri, uni ntiku. So tunasema repentance means hating. You hate those things Completely. You forget them because they are our idols. Hiyo ni kumaanisha unapochukia mambo ya kale, unabadilika na kumgeukia Mungu. Ndio maana tukiwa kanisani, Roho wa Mungu akituangalia anasema, "These are true believers." Halo? Huwa nasema wakati kanisa tunasaidiwa neno hili, maana si wakati mingi na si kanisa mingi utapata tunahubiri neno, wanahubiriwa neno kama hili, maana kuna vile utahubiri watu wafungue kwa ibada. Kuna vile utaingia watu sana, waseme, "Mheshimiwa, hiyo kanisa limekuwa sasa la kutuonea." Hapana, si mambo na kuonea watu, hapana. We are speaking the word of God. Haleluya. Kwa sababu nimekuja kushtuka sana nikisikia out of 100%, 80% haijuangi wokovu ni nini, na bado tunakaanga kwa kanisa. And it is very true. Kakwende nkwira muntu ndi Nkubu, ndi Mitungu na thimu ri, ikuuga nti mwonoki. Hello? Mtu akikupigia simu, akuulize uko wapi, umwambie niko hapa Mitunguu na uko Meru Town. Hiyo imemfanya usiwe mwokovu? Halo? Hiyo hatuchukui kama jambo la iko na umuhimu sana. Ugateka nkwaragia na thimu tu. But in the presence of the Lord, kumbuka, do not lie. Usidanganye. Na sasa kanisa watu wa kudanganya wamejaa. Na ukweli tumejaa. So hilo ni jambo la kila mmoja kutubu, maana kuongea uongo imekuwa ni kama we are addicted, kama yule mlevi anakuwa addicted na pombe, ama mwenye anavuta sigara, nasikia nikikosa kuvuta sigara leo, siwezi nikafanya kazi yoyote. So we are addicted kwa kuongea uongo, yaani tumeokoka. Tunaambiwa siku ya leo, let us repent and hate the former thing that we did. Tuko pamoja? Tuendelee. Repentance means turning to love God who we formerly hated. Repentance means turning to love God whom we formerly hated. Pale mwanzo, kabla ya kuokoka, ile kazi ulikuwa unaifanya ilikuwa inamaanisha, in other words, umemchukia Mungu, ndio maana hukufanya hiyo kazi. So tunasema kutubu ni kule kubadilika na kumpenda Mungu ambaye tulimchukia. Halo? Nirudie tena. Repentance means turning to love God whom we formerly hated. Kuokoka ni kumgeukia Mungu na kumpenda Mungu ambaye tulimchukia siku za kale, wakati hatukuwa tunajua na tunamwelewa. Haleluya. Ukifanya mambo haya tunasema you are now loyal to God. Wewe ni mtu mzuri sana, wewe ni mtu mwaminifu kwa Mungu. Jambo lingine, repentance means to call to clean up our lives. Kuokoka ni kujiita na kujitakasa. Unatakasa maisha yako, unatakasa tabia zako. Hiyo ndio tunasema one time unasema hivi kwa moyo wako, unajiambia, "I am not going to talk or to look at pornography kwa sababu nimeokoka." Hello? Mbongwata? Because repentance means to call, to clean or to cleanse. Ni kujiita na kujitakasa kutoka kwa mawazo, kwa mafikira, na hiyo ndio tunaita wokovu wa pendo. Ili Mungu anapotuangalia kwa kanisa anasema, 100% of Adonai, they are born again. They are true believers. You must hate what you loved and now you turn to love God. Hello? Sijui kama mnanielewa vizuri. Ani kinya kwija rukiri, tugeka agreement. When you make a covenant, kama vile tumefanya na praise and worship. Tukisema tunaingia ibada 7:30, ukose kuingia 7:30, it means umefanya dhambi because we agreed. Na gintu kiria gitikanagiragua kiejaga sheria, ka gigatuika wirane, na kuuna wirane buri gukosa. So tunasema hivi, ugwe riria wonokere werire Mwathani atiri, kuuma narua ntikara ugitwa untu bwi kinyume na riitwa riaku Mwathani, you made a covenant. Kwa nini ukiuke ile sheria uliweka na ile agano uliweka na Mungu? Hiyo ni kumaanisha kuna kitu umekosa. Na Mungu akituangalia, anasema, "These people, they are not true worshippers. And you want to be the true worshippers." Hallelujah. Unasema hivi kwa moyo wako, I am not going to talk or to cheat on my hours of labor. Kama Kamunde sasa anatupea ushuhuda, ukauga, "Uuni nontu ndi mwonoki, ntikarwairia mbosi ekwa ati ndi ngugine, nti ngugine, ntikaroia mathaa ja ngugi." Hiyo ndio inaitwa kanisa kuokoka. Tiweta lunch, na lunch ni 1 hour, ugacoka mundene thaa 8 na 40. Na weja kanisani ugokiria njira ukauga, "Haleluya, tuweke mikono yetu pamoja." Kana antu baba baeja gwa kibarua ke gituku, na mbosi ati akui. So what do you do? Wamunta munta, ukarungama, ukaria, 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 ukauga, "Mucunku ya wa mbio." Very good. Mucunku ya wa mathani. That is a sinning believer. Hiyo ni dhambi, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Ama unaenda unapimiwa kama wakati ni wakati wa mvua. Twakwira turimire kamunda ka Adonai. Uketa gichuku bigwatagwa, ukaigua para, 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 para. Wakunika ringi ringi ukathingania. Na weja kanisani ukuga, "Bwana asifiwe." Hiyo ni dhambi. Hello? Nandi tutijeta menya tuga turi onoki no tutikama gikurura mbene kirima munda jwaku na ngukunikira iria, kana ngucimba ngikunikanagia na iku. Now, so those petty things, they disqualify true believers to be the good or the true worshippers in the church. Hallelujah. So kuna mambo unajikanya mwenyewe, unajiambia, "From today, sitafanya hii na hii, sitafanya ile nyingine." Wakati mwingine nilikuwa nikikemea vijana, nawaambia, "Please, kama hujaoa, simtembee mchana. Msitembee usiku sana. You will be tempted to commit a sin and you are a believer." Vijana hawa, nisalimieni vijana. Kana butikana gwa kuthithia uguo nangwe. Nangwe msitembee pamoja usiku. Na ukiwakanya wanakasirika sana. Anasema, "Hata hiyo kanisa hatutaenda." Hapana, usifanye hivyo tafadhali. Najaribu kukupea onyo ili tuweze kusimamisha wokovu. Jambo lingine unasema, "I'm not going to steal." Unajiambia, "From today, ithirwa i biashara ndita ntigita mukebe. Ithirwa ni hoteli tenge twithirwa twinacio mono, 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 ntiendia irio kiasi, ntibainyiria," because you are born again. Ugatara masabu jaku bwega, ugatara uria igwaci bikuuma, uria mucere jukuuma, ugatarania, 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 ugita expenses, ugekira faida, na ugekira excess. Hiyo ndio tunaita wokovu wa pendo. Halo. Bwana asifiwe sana. In other words, anasema hivi, unajiambia ndani ya moyo wako, maana hayo ni katikati ya mengi, hata siwezi nikataja yote ambayo unaweza jikanya kama Mkristo. Unajiambia, "Sifanyi hivi, maana nimeokoka." Na ukienda mbele za Mungu, ukiinua mikono yako, Mungu anasikia maombi, kwa sababu you are clean person. Hello. Iko haja gani tujifiche? Daudi akasema hivi, "Nijificha wapi kwa Mungu wangu? Nikimbia wapi? Na ananiona. Hata nikiingia kwa mito, ananiona." So our God knows us believers of Adonai. Mungu anatujua na anatufahamu vizuri. Hata tuende wapi, uende usiku, uende mchana, uende wakati watu hawakuoni, utonya ngari ina tint, no Murungu no akwene. No akwene. So it is my prayer, the Church of God. Kama imejulikana in the church, it is where just 20%. Kama vile tuko hapa, watu kana twi 30, 20% igaitwa. Ikumaanisha o antu bana batano ibo bonoki, the rest batikui. Ibago fall in these categories. Ask yourself, ugwe uri kwariku? Kwatuika kithimi kiria mbitaa plumb line kana kiria mbitaa the weight balance. Ratiri igekwa, ungeanguka upande huu ama upande huu mwingine. Judge yourself. I'm not judging anyone. Praise the Lord. Kuna neno ambalo Jeremiah aliongea. Tusomee hiyo Doris kwa Kimeru, pengine kwa wale wa Meru tuko na wao. Jeremiah 31, nataka kuiquote kidogo napopita. Jeremiah 31. Umefika hapo 31? Anzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 20, ili tuweze kuunganisha vizuri.
Mwathani auga Methori, nikwithira ngugi yaku ukariwa icui riayo, niu Mwathani auga.
Thank you.
Antu nabo bakeeja baumite nthi ya anthu bao. Na ningi kuri na wirigiro burio kiri gwe muthiene jwaku, niu Mwathani auga.
Yes.
Riria aana beenu bagacoka mwankene jwao kairi, ni mma nimbigitue Efraimu agikaira akiugaga atiri, "Gwe nunkanukitie, nani ndakanuka. O ta ndegwa injanake iria itamenyeria mugoi. Ngarura nani nkagaruka. Amu gwe nigwe Mwathani Murungu wakwa. Ni mma riria ndagarurirwe, nani nindairirire. Na nyuma ya untu buu, ndiraikundika kauna kararika. Ndiraigua nthao. Ii, kinya ndirathutha ni untu bwa uria ndakamatanite na mantu jaria jaigithanagua nthao ja wanoni bwakwa.
Haleluya. Hata ukifika hapo, Bwana asifiwe sana. Kuna neno ambalo hili neno lilinitia nguvu sana na tena likajenga moyo wangu sana. Maana hii ni sauti ya Mungu inaposema, na ni Yeremia anasema. This is, kwa wale wajasikia Kimeru inasema, "This is what the Lord says, restrain your voice from weeping and your eyes from tear. For your work will be rewarded, declares the Lord." Hiyo ni sauti ya Mungu inasema. They will return from the land of the enemy, so there is hope for future, declares the Lord. Your children will return to their own land. 18 inasema, I have surely heard every moaning. You have disciplined me. You disciplined me like an unruly calf, and I have been disciplined. Restore me and I will return, because you are the Lord my God. After I strayed, I repented. After I came to understanding, I beat my breast. I was ashamed, humiliated, because I bore the disgrace of my youth. Bwana asifiwe sana. Ukisikia mtu anasema, najua Mungu anapoongea, wakati mwingine akara rimwe, kwina ringi nderagwa kagitene karia kakaraja, kwirombe aciari nyomba yetu. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati panya zilikuwa kwetu na ile miaka ya kitambo, na hizo panya zilikuwa nzuri sana. Wakati mwingine ungekula nyama usiku, uende ulale, panya inafuatanga ile harufu, inakuja na inakukula kidole. Na sijui kama umeumwa na panya. Nani ameumwa na panya? Halo? Wewe uliumiwa wapi, Viki? Watu wengi ambao wameumwa na panya, lakini panya huwa zinauma watu. Lakini ikikuuma, unasikianga uchungu wakati imekung'oa ile ngozi ya juu, alafu imeingiza kajino ndani ya mwili wako. Unasikianga ka uchungu che, kama umedungwa na sindano. So unashindwa, ukiamuka unakuta umekuliwa nyama, ukashindwa ulikuliwa hii ukiwa wapi? Na hukusikia. Sasa tulikuwa tunaambiwa panya inapokuja inakupulizia. Unasikia ni kama unafaa ulale kabisa, alafu inakuuma. So hata Mungu ako hivyo. Mungu anakujanga na kupembeleza, na kupembeleza, na kupembeleza, wacha, wacha, usifanye, usifanye. Finally, ukikosa kufanya hivyo, anakuuma. Alafu anakuja tena anakwambia, "Njoo tusemezane. Njoo tufanye nini? Tusemezane." Lakini tayari umegongwa. So, hii hapo anasema, restrain, tiga kurira. Kwa sababu ile kazi kubwa umefanya, Utazawadiwa ama utapewa zawadi. Maana ukibadilika ukuje kwangu, maisha yako bado itabadilika. Lakini kuna mstari amesema ambayo niliangalia sana, anasema mstari wa 18, anasema, "Nimesikia kilio cha mtu anaitwa Ephraim." Anasema, "Nimepewa ghadhabu. I am being disciplined." Actually, Kimiru kiriuga ta ndegwa njanake itiramenya gukucia murago. Ng'ombe ni yuragwa, babu ntije kethira buraita na ng'ombe kurima. Kwetu nilikuwa mmoja wa kufundisha Kaino na Gatune kurima. Haleluya. Na kwa sababu hiyo ilikuwa inakaidi, unaipea mijeredi, unaipea, unaipea. Inalala, ikilala chini unaiakisia moto. Zingine tulikuwa tunatafuta mchini. Unaiwekea kwa mapua, inasimama, inaendelea kulima. That is the punishment. Halo? Ilikuwa inafanya hivyo mpaka ifanye ikamate murao vizuri vizuri. So, huyu mtu anasema, "I have been disciplined. I have been disciplined. I have been caned by God. Na sasa nimesikia kweli discipline imeingia ndani ya mwili wangu." Anasema hivi, alipoangalia akaona vile amepitia hali ngumu, akatubu. Alafu akaangalia akasema, "I beat my breast." Akapiga kifua akasema, "Kuma narua, tikarocoka kuiya kairi. Kuma narua, iringio. Kuma narua." Hello.
Hello.
Tiga gutegera, I'm teaching you. Unajua ni kutilia mkasa. Jipige hapa tu. Lakini upimie, usijiharibu. Sawa sawa. Kuma narua. I have been disciplined. I have been disciplined. And I'm turning to you, my Father. Jipigia makofi tafadhali. Bwana asifiwe sana. Anasema, "I was ashamed and humiliated because I bore the disgrace of my youth." Hata nasikia tu najihurumia kwa sababu nikiwa katika ujana wangu, kuna mambo nilitenda ambayo hayakumpendeza Mungu, na mambo haya yamehuzunisha moyo wangu sana. It is my prayer, the church of the Lord. Nasema hivi, repentance is calling to clean ourselves. Repentance is turning from idol worship and turning to our Father. Hallelujah. Niendelee kidogo. Nisomee Galatians 6:17. Umeipata kwa Kimeru? Galatians 6:17. Galatians 6:17, ili hata wasoso wasikie neno. Soma.
Riu kuuma nandi gukagita muntu unthangikia. Niuntu ri, nindiritie kwanwa irema bia Jesu mwirine jwakwa.
Haleluya. Endelea.
Utugi bwa Mwathani wetu Jesu Kristo burokara nkorone cienu, ataana baba.
Amen. Hebu rudia tena. Ndenda kuigua ndikitie kwanwa.
Riu kuuma nandi gukagita muntu unthangikia.
Gukagita muntu unthangikia.
Niuntu ri, nindiritie kwanwa irema bia Jesu mwirine jwakwa.
Haleluya. Si upigie hiyo neno makofi tafadhali. From now henceforth, no man shall trouble me, for I bear in my body the mark. Kiswahili inasema the chapa of Jesus Christ. Indikitie kwanwa, ndi na irema bia Jesu Kristo, Mister Dennis. From today, kagita muntu ncumbura kairi. Indikitie kwanwa irema bia Jesu. Kwa hivyo ndikitie kwanwa. Nancy, ikumaanisha you carry the genes of Jesus. You are Christ-like. Yaani tabia yako na Yesu ni sawa sawa? Ni sawa.